Yaani wewe mwanamke, mimi mtoka zangu mihangaiko, ninarudi nategemea kana kwamba uwepo umeshapika hapa nyumbani, lakini wewe mpaka sasa hivi hujapika. Kwa nini?
Mume wangu, wewe hujui kama huu mwezi mtukufu takiwa tufunge?
Umefunga wewe, mimi nahitaji kula.
Mume wangu, unapata dhambi.
Unaniambiaje napata dhambi? Ni kwa mimi nataka kula. Wewe nimekwambia upike na mimi nimeondoka mizunguko. Leo nakuja uniambia hujapika. Ndio nini sasa?
Na
Astaghfirullah.
salamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu.
Waalaikum salam. Karibu.
Asante bana. Samani, sina jukumu la kuingilia huo mzozo, lakini kwa sababu nimesikia na ukizingatia nyinyi ni majirani au majirani zangu, labda mnataka niwajue sababu haswa ya kugombana ni nini?
Bila samani. Sababu ya kugombana sisi, mimi nimetoka kijiweni huko, nimerudi, huyu najua atakuwa kashapika hapa nyumbani nije kula, lakini afika hapa hajapika.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sawa, lakini unakumbuka huu mwezi gani, Sheikh?
Nakumbuka ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na yeye kafunga, ila mimi nahitaji kula.
Unavyoona unatenda haki kumtendea mkeo, kwamba yeye amefunga wewe hujafunga, alafu yeye akupikie wewe kweli eh? Labda mimi tu nikusaidie kitu kimoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuagiza hawa wanawake tuwachunge, lakini namna ya kuwachunga sio kuwalazimisha kupika. Huu mwezi mtukufu unatakiwa muonee huruma, yupo katika funga yake eh? Wewe sasa ilitakiwa kama wewe unafunga au haufungi, Allah mwenyewe ndo atajua cha kukulipa, lakini wewe mwache abaki kwenye funga yake. Lakini ushauri wangu, hata wewe unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu, amekupa zawadi ya kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unatakiwa na wewe umshukuru kwa kufunga, umshukuru kwa kumwabudu, umshukuru kwa kila jambo lililokuwa la heri. Una tatizo gani mpaka unashindwa kufunga?
Sina tatizo shehe.
Maalim, mwogope Mwenyezi Mungu, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametuagiza niabuduni mimi na si vinginevyo. Kwa nini tushindwe kumwabudu? Miezi 11 tunakula, miezi 11 unashindwa kufunga mwezi mmoja kweli? Kuna watu walikuwa wanatamani kuuona mwezi huu, leo wako wapi? Mimi nikuombe tafakari.
Sawa shehe, nimekusikiliza vizuri shehe, na nitafanya.
Mashallah, Allah afanye wepesi inshallah.
Inshallah.
Amin.
Yangu, samahani sana kwa leo.
Mm. Hata usijali, nimeshakusamehe.
Unapenda kunisamehe.